Kubaliana na mambo yake hiyo matatu. Ingia jela ndio ujifunze maneno. Hata mimi nimeonja huko. Ngine ni ya tatu, kama ya pili, kama unaona kwamba uko na wasiwasi, toroka nje, enda nchi nyingine. Ya tatu, basi TUTAKUSAIDIA uende haraka kule mbinguni, hata si mbinguni, kuenda kwa hera. Ukutana na shetani. Wakati sina kuja huko tutaangalia wewe kwa moto. Lakini tutakuwa tumekupeleka huko.
Tunaonya kabisa watu ambao wana handle CDF, watu ambao wana handle hata mambo ya serikali katika county government. Mambo ya corruption inamulikwa kabisa, na kwa hivyo watu wajichunge kabisa kwa mambo ya kuiba pesa ya umma, kwa sababu ninyi wenyewe mmesikia watu ambao bila shaka wametolewa kwa kazi na muda sio mrefu watakuwa katika kotini na watafungwa. Na kwa hivyo langu ni kuambia maofisa ambayo wana handle vitu vya umma wajichunge kabisa, ili wachunge vizuri, wahakikishe ya kwamba inafanya ile kazi ilipangwa kufanya.
Mheshimiwa Rais amesema kwamba tabia ya watu kuharibu mali ya umma kupitia corruption, kupitia makatel, sasa hiyo hairuhusiwi katika Kenya hii tena. Na alisema mambo ni matatu yeye akiongoza, kwamba wale wezi wa mali ya umma, wale ambao wanakata kona na mali ya umma, mambo yao ni matatu. Kama uko na hiyo tabia, na nataka ieleweke kwamba si tu Nairobi peke yake, wale wote ambao wako na nafasi ya kusimamia pesa ama mali ya umma mwanze kujiangalia, kwa sababu rais mwenyewe amesema mambo ni matatu. Kama uko na hiyo tabia yako ni kuhama Kenya hii. Ya pili amesema utaenda jela, na sisi wote hata katika maofisi yetu ya CDF iko mali ya umma hapo, lazima tujiangalie pia.